Twende mwanangu, anza kujitambulisha bwana.
Kwa majina anaitwa Nasoro Asmani, nilikuwa mwokozi jana hapo, na mimi nauzauza vijola hapo, tunapiga piga kelele tunapata 200 300. Ila jana asubuhi watu wamekuja makazini, hawajui hili wala lile. Pembeni kidogo kulikuwa kama kuna ujenzi au jengo linabomolewa. Kwa hiyo watu hawaelewi, wanafanya biashara zao, mara ghafla tu wanashangaa jengo linashuka lenyewe mpaka chini. Ndio kuna wengine walikimbia, kuna wengine ndio waliwahi pale, walilaliwa na lile jengo, kwa sababu ile jengo moja ni refu, moja ni fupi. Lile lililodondoka ni fupi, ile lingine lilobakia lilolaliwa ni refu. Kwa hiyo chini kuna fremu. Kwa hiyo zile fremu zimefunikwa na udongo ambao kuna watu wapo chini ambao hata ukiingia hivi ukisema uguse chochote ule udongo unarudi chini tena, kwa hiyo unaendelea kufunika. Ila kuna baadhi ya watu wameokolewa, na mimi nikiokoa watu wanne pale jana, wote walikuwa watatu wa wanaume, mmoja wa kike. Na pia tulikuwa tangia saa 7 usiku ndio nikaenda nyumbani kulala, ndio nikaambiwa leo asubuhi nirudi ili tuendelee kuokoa.
So far mpaka leo asubuhi ni watu wangapi ambao wameweza kuokolewa?
Kwa mimi hapa jana nisiongee uongo, watu waliokolewa kwa mimi niliokoa wanne, ila wengine waliokolewa yani kwa maximum yani watu 20 wanafika 25.
Leo asubuhi.
Kwa leo asubuhi, kwa sababu mimi ndo nafika sasa hivi, ndo nimeambiwa kuna viongozi kidogo nisubirie, sijajua wameokolewa watu wangapi, ila kwa jana watu waliokolewa ni wengi, kwa sababu wengine walikuwa kwa nyuma ya jengo lililokuwa linatengenezwa, yaani wamezama chini watoto, yani kuna mtoto yani wawili kama watoto wamelaliana hivi, yani kiufupi watu wanafika 20 25, yani watu ni wengi, ila kwa asubuhi sijajua wameokolewa watu wangapi.
Changamoto ujasiri wa kuingia wewe chini kwenda kuokoa watu ulipata
Kwa sababu Mungu anasema kuna maisha kabla ya kesho. Mimi nimeona hivi kimfano ndo ningekuwa mimi, alafu ndo nipo kule, hivi ingekuwaje? Kwa nini nisiwasaidie waliokuwa chini, ili mradi wakawa wazima wakaendelea na maisha yao? Ndio maana nikapata ujasiri, na hapa niliumia mkono huu hapa, ndio tofali liliniangukia hapa. Kwa hiyo ndio maana nikapata ujasiri wa kuingia ili kuwasaidia watu, na hata baadhi ya askari waliniamini na kunisaidia pia katika uokozi huo na kusaidiana katika uokozi huo.
Jina nani kule?
Nasoro Asmani. Juu tulikuwa tunakunywa chai, mara ghafla tu tunaona jengo linadondoka linakuja chini, ndio watu kupiga kelele, wengine kukimbia, wengine ndio kubakia mule mule. Ndio sisi sasa tukawa tumetoka pale tangia asubuhi, tulikuwepo pale, tukawa tumetoka pale ndio kuanza kuwaokoa wale watu. Kwa mimi hapa niliokoa watu wanne na wengine waliokolewa, baadhi ya wengine ndio hivyo Mungu kachukua.
Wazee, sogea kidogo hivi na emergency.
Kwa hiyo
Sogea mbele kidogo.
ndio tulikuwa mpaka saa 7 usiku. Mimi nimeondoka hapo saa 7 nikaenda nyumbani kulala, ila waliniambia asubuhi kama unaweza kurudi rudi ili tuweze kuwasaidia wale wengine waliokuwa chini, kwa sababu kuna wengine wapo chini hawana pumzi, kuna wengine yani walikuwa wanapiga simu video call, sasa hivi yani namba zao hazipatikani na hazijulikani, yani kama ni wazima au wamekufa.
Changamoto kubwa kule chini ni nini hasa ambacho?
Yani changamoto, yale majengo yako hivi yani, hivi. Yani hili hapa refu, hili la huku lilodondoka ni fupi. Kwa hiyo hili la huku limelala hivi, kwa hiyo yani kama limekuja hivi, yani wamelaliana. Kwa hiyo sasa pale chini vile mafremu yale maukuta yake kwa hiyo yakawa yote kifusi yamerudi chini.
Kwa kifupi jamani, nahitajika akapumzike huko.
Ndio maana unaona askari wanakuwa wanashindwa kuingia kule, kwa sababu yani unaweza kuingia alafu ukagusa sehemu unaweza kuporomoka. Ndio maana askari wanashindwa kuingia mule ndani ili mradi kuwasaidia wale waliokuwa kule.
Majina yako?
Nasoro Asmani.
Asante.